Nini? Wenye ufanisi. Uongozi wenye ufanisi, sio uongozi ule ambao unafanya sasa mambo yanakuwa magumu sana, hayawi bora, hayarahisishi watu kufikia kwenye utendaji ambao tunaukusudia. Huyu mtu ambaye nimesema habari zake, Nabii Musa, ni mtu ambaye alipata neema kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisoma maisha ya Musa, wakati anazaliwa tu kulikuwa na mshike mshike mkubwa sana wa kukatwa vichwa watoto wa kiume katika nchi ya Misri, lakini kwa neema ya Mungu kichwa cha Musa hakikukatwa. Haleluya! Tunaye Mungu pia ambaye anafanya mambo yake kwa ufanisi mzuri sana. Alimlinda Musa kwa namna isiyo ya kawaida. Wasomaji wa Biblia mtanikubali. Mama yake Musa akamtunza Musa miezi 3. Alipoona haiwezekani, huyu mama akasema hapana, siwezi kukubali mtoto wangu auawe. Kuna sababu kuu za msingi ambazo huyu mwanamke aliziangalia. Sababu ya kwanza, huyu mama alijua siwezi nikaua mtoto ambaye Bwana amenipa, nimekuwa na mimba ya miezi 9, halafu huyu mtoto afe kienyeji. Akagoma. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza, ya kwamba sitakuwa tayari mtoto wangu afe. Sababu ya pili, huyu mama alizaliwa katika ukoo wa kikuhani. Huyu mama alikuwa ni Mlawi. Walawi kwa mujibu wa Torati, kwa mujibu wa Mungu, wao walikuwa wanaongoza taifa la Israeli kwa masuala ya Mwenyezi Mungu. Huyo mama akasema, na uwaje kuhani huyu ambaye atalibeba taifa la Mungu, hata kama sasa hivi sijajua, lakini mama mwingine, na akaoa akazaa mtoto mwingine wa kiume, lakini mama yangu akaoa miaka ile mimi nikazaliwa. Nilipozaliwa mama akanilea sana sana na akaniangalia kwa jicho la karibu sana, na akupata mtoto mwingine katika maisha yake yote aliyoishi, na akanipenda. Na baadaye Bwana akaja akaniokoa. Aliponiokoa nikamhubiri baba yangu mzazi ambaye alikuwa hana mpango na maisha ya wokovu, alikuwa na maisha yake ya nyuma kabisa, na baba akamkubali Bwana Yesu kupitia mtoto wake mimi. Nikapata neema pia nikamhubiri na mama yangu mzazi, na mama akamkubali Yesu Kristo. Kwa hiyo baba akafa katika Kristo na mama akafa katika Kristo. Lakini baba na mama hawakujua huyu mtoto aliyemzaa ambaye ni mimi, Bwana angenipa neema ambayo ingeokoa maisha yao. Kwa hiyo nataka kusema hivi, wamama tunzeni watoto mlionao. Nasema wamama tunzeni watoto mlionao. Huyu mama akamlea Musa, na alipomlea Musa, kufupisha story, maisha ya Musa yakaendelea. Yaliendeleaje? Kumbe kulikuwa kuna mpango wa Mungu mkamilifu. Musa akaokotwa na mtoto wa binti Farao. Binti Farao alipomwokota yule mtoto, dada yake Musa Miriam alikuwa karibu pale, akamwambia yule binti, nikuchukulia huyu mtoto nimpeleke kwa mama ambaye sasa hivi ananyonyesha kwa sababu ya amri ya mfalme. Yule binti Farao hakujua, akasema sawa. Miriam akaenda akamwambia mama yake mzazi, mama, mtoto analetwa kwako mnyonyeshe. Hapa kuna mpango wa Mungu. Nasema kuna mpango wa Mungu. Hata wewe kuwepo hapa siku ya leo kuna mpango wa Mungu. Hata mimi kuwepo hapa leo kuna mpango wa Mungu. Siko kwa bahati mbaya. Hata wewe hauko kwa bahati mbaya. Yule mtoto akachukuliwa akalelewa katika nchi ya Misri pale ikulu kwa mfalme, lakini mama yake alikuwa anapewa posho kutoka ikulu, na Musa akakua. Na Musa alipokuwa, baadaye Musa akaona, mimi sio Misri, mimi ni Mwibrania. Mimi ni mtoto wa upande mwingine. Mimi maisha yangu hayaendani na haya. Tukifika hapo ndo tunazungumzia habari ya wokovu. Wokovu wetu tunatofautiana. Akagundua, akakataa, akaenda akafanya jambo fulani alikuwa zuri, akamuua Misri mmoja, lakini kesho yake tena alipotoka ndugu zake wakawa wanagombana, akawaonya masuala ya ugomvi, akawaonya ndugu zake. Na baadaye yule mmoja aliyemdhulumu ndugu yake akaenda akamwambia Musa, unataka uniue kama ulivyomuua yule Misri? Hii jambo lako liko kwa mfalme Farao. Musa akafanya nini? Akakimbia, akaenda porini mahali kunaitwa Midian. Kabla hajafika akakutana na wasichana wamekuja kuteka maji, wasichana 7. Walipokuwa wanateka maji, wachungaji fulani wa wanyama wakawa wanawasumbua wale wasichana. Musa huyu mwenye moyo wa upatanisho ndani yake, Musa huyo ambaye hapendi kuona watu wanaonewa, akawasaidia wale wasichana na akawazuia wale wachungaji. Hawa wasichana wakarudi nyumbani mapema, hawakuchelewa. Baba yao akauliza, mbona leo mmerudi mapema, imekuwaje? Wakasema, huko kwenye kisima kuna Misri mmoja ametusaidia, ametutetea na wale waliotuletea ukorofi, ndio maana tumerudi mapema. Yule baba naye alikuwa ni muungwana, akasema, mnamwachaje Misri kama huyo? Si mngeenda mkamleta aje hapa nyumbani? Wakasema, ngoja tuwahi tuangalie kama bado yupo. Wakaenda wakamchukua Musa. Unajua amevaa Kimisri, ana tabia za kule Misri. Wakamleta nyumbani kwa mzee Yethro. Mzee Yethro alipomtazama Musa, Musa hana chochote, yuko tupu kabisa. Akamwambia, unaweza kukaa hapa kwangu? Musa akamwambia sawa. Unajua Musa alikuwa ni mkimbizi, amekimbia, hana mahali pa kukaa, lakini tunapokimbilia kwa Bwana tunapata hifadhi iliyo salama. Musa akapata hifadhi, akakaa pale. Yule mzee Yethro akamwambia, bwana, mimi na wasichana hapa, sasa nikikuangalia ulivyo naona wewe ni kama huna chochote. Nakupa kazi ya kuchunga ng'ombe zangu na kondoo. Ukiwachunga vizuri, huo utakuwa ni moja wa mshahara wako, lakini utaangalia kati ya wasichana 7, chagua mmoja ili awe mkeo. Kwa kufupisha story, Musa akapata msichana kule Midiani, akakaa naye, wakazaa watoto. Alafu Mungu sasa akamuita Musa. Alipomuita Musa akamwambia, nataka nikutume uende kule Misri ukawatoe wana wa Israeli wale ambao wako chini ya utumwa wa Farao. Ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana. Wito sio kitu cha kawaida. Kumtumikia Mungu watu wanafikiria ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Kama ambavyo leo watu wanafikiria kwamba naweza na mimi nikaanzisha kanisa, na mimi naweza nikaanzisha kazi ya Mungu. Unaweza ukaanzisha kweli, lakini sio ya wito, ni ya mambo mengine. Wito sio kitu cha kawaida. Hawa wazee waliotangulia wanajua hayo mambo. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kuamua kumtumikia Mungu. Saa nyingine mpaka familia inakushangaa, umekosa kazi wewe unakimbilia kwenye mambo ya uchungaji. Ilikuwa ni tabu, kwa sababu ni kazi ambayo lazima utoe maisha yako, lazima ukubali kupambana na kila kitu. Mungu akamwambia Musa, sasa nataka nikutume. Musa akakataa, akakataa. Akasema, mzee, kule siendi. Alikuwa anakataa kwa mambo mawili. Moja, anajua alishafanya ubaya kule, kwa hiyo akienda atashughulikiwa. Kwa hiyo alikuwa analiangalia kwa upande wa pili. Lakini lingine alikuwa anaona hii kazi sasa si nilijaribu nikaishindwa, itawezekanaje? Lakini neema Mungu ashukuriwe, Musa akaenda. Alipokwenda Musa, Mungu akatenda mambo makubwa sana kwa ajili ya wana wa Israeli. Na Musa alienda na mke wake, alienda na watoto wake. Alikutana na ndugu yake Haruni, akamweleza vile Mungu alivyofanya. Haruni akamleta Musa kwa wazee. Wazee nao wakasikiliza vile ambavyo Mungu alifanya na zile ishara alizofanya. Maandiko yanasema wale wazee wakasujudu chini, wakasema sasa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ametutokea. Musa wakatoka katika nchi ya Misri, wakaanza safari huko jangwani. Wakati wanaendelea na safari sasa, wakafika mahali wakapumzika, wakaweka matuo. Kwenye hayo matuo sasa matatizo yapo katikati ya watu. Matatizo yalipoanza kutokea, baba yake Musa, mkwe wake Musa naye akafanya safari. Aliposikia wamefika mahali fulani, akafanya safari. Huyu mtu akaenda aonane na Musa apate taarifa za mambo yalivyokuwa. Maana yake wakati huo taifa la Misri lilikuwa ni taifa tishio duniani, ni taifa lililokuwa lina uwezo, na kwa historia ndio taifa lenye maendeleo ya kwanza katika dunia. Kwa hiyo mambo mengi kule Misri yalikuwa yameendelea, lakini walikuwa wanaabudu miungu, hawakuwa wanamwabudu Mungu aliye hai. Hata utaalamu wa kuandika ulianzia Misri. Kwa hiyo walikuwa wana maendeleo makubwa sana, ila wao walikuwa wanaamini juu ya vyura ilikuwa ni mungu wao, inzi alikuwa ni mungu wao, chawa zilikuwa ni mungu wao. Yaani walikuwa wanaamini vitu vya ajabu ajabu sana, wamevipa nafasi, na Farao alikuwa ndiye mungu. Kwa hiyo mataifa mengine yaliwaogopa sana wa Misri. Sasa huyu baba yake Musa aliposikia, moyo wake ukayeyuka, akaamua kwenda kumuona Musa. Si hivi hivi, akawa na sadaka akazitoe. Alipofika, alipomuuliza Musa na Haruni, wakamwambia huyo Mungu alivyowatendea. Yule baba akasema, huyo Mungu wenu huyo aliyetenda mambo makubwa mpaka amewashinda kwa mfalme Farao, huyo ndiye anapaswa kuabudiwa. Mimi sadaka zangu za kuteketeza ninazitoa kwa huyo Mungu. Wakafanya ibada, Biblia inasema wakala mbele za Bwana. Huyu mzee Yethro akafurahi sana. Kesho yake asubuhi kulipokucha, Musa akawa amekaa kwenye kigoda, amekaa kwenye kibao, anahukumu matatizo ya wana wa Israeli. Na watu walikuwa wamepanga foleni, sijui hapa na kule barabarani ambako tulipokewa kule. Wamejipanga tangu asubuhi. Musa anahukumu mmoja baada ya mwingine. Anakuja wa kwanza, shida yako ni nini? Mwenzangu, asubuhi tulipokuwa tunaangalia angalia hawa kuku tuliotoka nao Misri, si wamekanyaga kuku wangu mmoja. Sasa imekuwaje? Nataka nilipiwe kuku. Musa anamaliza tatizo la kuku. Mwingine anakuja, haya imekuwaje? Baada kwenye lile hema, huyo amechukua vigingi vyangu. Mimi nataka kupiga hema yangu, kachukua. Musa anamaliza mlolongo. Baba mkwe amekuja, anataka kumsalimia Musa, anataka kuwaona watoto wake wasipora, watoto wamekuwa iko kiasi gani. Anashangaa kutwa nzima. Mimi nikisoma hapa pananipa uamsho mkubwa sana. Huyu mzee Yethro alipomtazama Musa akajua huu ni uongozi usio na ufanisi. Huu ni uongozi ambao una milolongo. Huu ni uongozi ambao hautafikia yale malengo walionao. Huu ni utendaji ambao si bora. Huyu baba yake Musa hatuambiwi kama alikuwa ni Mwisraeli, hatuambiwi sana, lakini tunaambiwa alikuwa kuhani wa Midiani. Alikuwa na masuala fulani kuhusu Mungu. Akamfuata Musa, akamwambia, Bwana Musa, baba mkwe wangu, wewe ulionana na Mungu uso kwa uso na ukaja ukanishuhudia, wewe ambaye ulichukua fimbo ukaitupa ikageuka nyoka na ukaishika ikawa fimbo, wewe Musa, hiki unachokifanya si chema. Napenda sana maneno ya namna hiyo. Alimueleza pale pale mzee, hili unalofanya sio jema. Na Musa akatulia, akamsikiliza yule baba mkwe anavyosema. Baba mkwe akamwambia hivi, ungefanya namna hii, watu maelfu ungewawekea mtu wao, watu 50,000 ungewawekea mtu wao, watu 10,000 ungewawekea mtu wao, na watu 50 nao ungewawekea watu wao, na watu 20 ungewawekea mtu wao, na watu 10 10 ungewawekea mtu wao, awe anawahukumu, wamalizane huko huko. Yale mambo madogo madogo acha yaishie huko huko, alafu yale mambo makubwa sasa ndiyo yaje kwako wewe Musa uweze kufanya nini? Kuyatatua. Na ukiona inakupendeza fanya hivyo na Mungu akusaidie, lakini chagua watu wenye uwezo, watu wenye hekima, watu ambao wanaweza wakasimama katika jambo kama hili. Yule mzee akamwachia Musa maelezo hayo, lakini akamwambia usipofanya hivi wewe mwenyewe utadhoofika na hao unaowaongoza pia nao utawachosha. Haleluya. Ninamshangaa Musa akasikia ushauri wa baba mkwe. Sijui leo sisi viongozi tuliookoka, kama baba mkwe akikushauri unaweza ukamkubali. Sasa kwambia kwanza wewe hujaokoka baba mkwe wewe. Alafu wewe baba mkwe wewe uelewi mimi nimejazwa na roho. Acha kujazwa na roho. Musa alikuwa anaonana na Mungu uso kwa uso. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Kilichokuwa kinatakiwa hapa ni uongozi wenye nini? Wenye ufanisi. Usibebe mambo yote, hutaweza Musa. Hayo makubwa wewe ndio yachukue, lakini haya madogo waachie. Na ashukuriwe Mungu, balozi wa nyumba kumi kumi ambaye tulikuwa tunachagua miaka ya zamani, siku hizi nadhani imepungua pungua kidogo, lakini balozi wa nyumba kumi kumi alitokea kwa mpango wa baba mkwe wa Musa, na dunia nzima ikachukua hapo. Kila kwenye mtaa zinahesabiwa nyumba 1, 2, 3, 4, 10. Mnakaa wazee zamani wanachagua balozi, ili watu wakifinyana finyana masuala yanaishia hapo hapo, hayatakiwi kupelekwa mahakama ya mwanzo, ni kuchelewesha mambo. Uongozi wenye nini jamani? Wenye ufanisi ni kurahisisha mambo, kusiwe na milolongo mingi. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Na uongozi wenye ufanisi pia unahitaji kuaminiana, kwamba huyu anachukua makundi ya watu 10, tunamwamini, anaweza akatatua mambo, anaweza akafanya mambo, na sisi tunamwamini. Ndio maana tunakuwa na tawi, mchungaji wa tawi tunamwamini kwenye tawi pale. Haleluya. Kwamba kuna mambo kwenye tawi pale anaweza akafanya nini? Akayamaliza. Akivuka tunakuja mchungaji wa parish, tunaamini pale kwenye parish anaweza akafanya mambo yakaisha pale kwenye parish. Tunakuja mchungaji wa kanisa la mahali, mission sasa, kwamba huyu anakuwa na baraza lake kutoka parish, mission nzima na maparishi yake wanakaa pamoja, mambo yale magumu magumu ndio wanayatatua pale, yanaisha. Mimi nilibatizwa nilipookoka, Mchungaji aliyekuja kunibatiza alikuwa anatoka kilomita 35 kuja kubatiza. Ndio akaja mimi nikauendea ubatizo kwa kilomita 35 kutoka mahali ninakaa kwenda kubatizwa tu, kwa sababu ilikuwa lazima mchungaji wa mission ndio abatize. Huwezi ukabatizwa na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tulifunga safari kwenda kubatizwa, tumepakia gari, tumelipa. Miaka ile ilikuwa ni shilingi 5,000, lakini ilikuwa ni hela kubwa kweli kutoka hapo tunapokwenda. Tumelipa 5,000 kwenda na no, 2,500 kwenda na kurudi 5,000 kama nakumbuka. Kwenda kubatizwa kutoka Mombo kwenda kubatizwa Korogwe. Na hakuna mtu alikuwa anabatizwa. Hiyo Mombo ni tarafa ilikuwa. Watu wote tarafani wote tunaenda kubatiziwa wilayani kwa mchungaji kiongozi. Urasimu mkubwa. Na ukasababisha kazi ikawa inazorota. Kazi haiendi. Kazi haina spidi. Kazi mwendo wake ni mdogo. Bwana Yesu atusaidie. Uongozi wenye ufanisi unarahisisha mambo, sio unafanya mambo yafanyike kienyeji, hapana. Unatoa majukumu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tukishajua huyu ni mchungaji wa tawi na amejua na ameokoka, amejazwa Roho wa Mungu, kama anaweza kuongoza wanawake na wanaume, atashindwa kubatiza? Si afundishwe namna ya kubatiza, kwamba ukimbatiza mtu usimshike masaa 9, usimweke masaa 8 huko atakufa. Unamuingiza wow, unamtoa. Bwana Yesu apewe sifa. Injili itaenda kwa kasi sana. Kama yeye ndio mchungaji na washirika wako pale anawaongoza, atashindwa kuwashirikisha meza ya Bwana? Meza ya Bwana imekuwa ndio takatifu sana kuliko kazi anayoifanya. Si anafundishwa kunakuwa na vipande vidogo vidogo vya mikate, unavibariki, unafanya hivi. Maana ya meza ya Bwana ni ushirika wa pamoja, tunashikana pamoja. Anaanza kupata na yeye stamina za kiroho. Na unajua mtu anapoaminiwa na yeye anajiamini. Lakini milolongo inakuwa mirefu sana. Milolongo inakuwa migumu sana. Paka inachelewesha kazi. Ukiritimba, asante sana. Ukiritimba, mambo yanachelewa, kazi zinakuwa ngumu, zinaenda taratibu mno. Uongozi wenye ufanisi unatafuta njia mbadala za kuhakikisha mambo yanatendeka ili tufikie kwenye kusudi. Tunapotafuta mamilioni ya watu kwa Yesu, lazima tuhakikishe pia tunafanya uongozi wenye ufanisi. Haleluya. Musa Biblia inasema akachagua watu. Na tangia pale Musa sasa akawa anaweza kufanya kazi kwa ufanisi mzuri. Watu wakikanyagana huko kwenye mahema, kesi inaishia huko huko, mambo yameisha. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa kanisa letu la FPCT. Cha msingi tu ni kuimarisha hayo masuala ya uongozi. Imepangwa vizuri kabisa. Kwenye tawi kuna kiongozi, kuna parish, kuna kanisa la mahali, kuna jimbo, alafu kuna taifa. Na tunakutana kwa taratibu kabisa, kila mtu kwa eneo lake. Cha msingi hapa ni watu kuelewa, alafu wajue wameaminiwa, wasiwe na mashaka katika utendaji. Mungu wetu apewe sifa. Shida mtu kwenye tawi anaweza akakaa, lakini anaona hajaaminiwa. Na huyu wa parish hamuamini wa kwenye tawi. Mwenye tawi anakuwa na wasiwasi, anakuwa na mashaka, anaogopa. Akimuona mchungaji wa parish anaona nimeona simba. Na wa parish naye akija mchungaji kiongozi naye anatafuta kwa kukimbilia. Mchungaji kiongozi naye akimuona wa jimbo ameshuka kwake, basi ni matatizo. Akishuka askofu mkuu sasa, watu wanaona leo kumekwisha hapa. Lazima kila mtu afanye kazi kwa nafasi yake bila tatizo. Kama vile Mungu alivyoufanya mwili hauna ukiritimba. Haleluya! Macho yakiona ugali, meno yanaanza kujitayarisha na ulimi unaanza kutoa mate. Mikono haichelewi kufanya nini jamani? Kunawa. Haichelewi kufinyanga na kuweka sawasawa. Na mdomo ukiletwa hauzuii, unapanua, tonge linashuka. Ulimi unakoroga, meno yanatafuna, yanashushwa kwenye tumbo, mashine huko zinachakata, chenye vitamini kinaenda huku, kisicho cha vitamini kinatolewa. Hakuna milolongo. Ikitokea milolongo, unapelekwa hospitali ya mkoa ukafanyiwa operation. Tunataka uongozi wenye ufanisi.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uongozi wenye ufanisi. FPCT Mungu anataka kuiendeleza mbele zaidi. Kwa lazima tuingie kwenye uongozi wenye ufanisi. Kila mtu anajua wajibu wake, anajua nafasi yake. Sasa kwa sababu muda wetu unazidi kwenda, katika masuala ya uongozi wenye ufanisi nimeweka mambo matano. Jambo la kwanza, lazima kiongozi uongoze. Lazima kiongozi uongoze. Lazima kiongozi uongoze. Jambo la pili, lazima kiongozi upange. Lazima upange. Jambo la tatu, lazima kiongozi usimamie. Jambo la tatu, lazima kiongozi usimamie. Jambo la nne, lazima kiongozi ufuatilie. Jambo la tano, lazima kiongozi ufanye tathmini. Kwa hiyo kuna mambo matatu, kuna mambo tano ambayo yanapaswa kwenye uongozi wenye ufanisi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, ili kufanya utendaji uwe bora, ili kuleta njia ya kurahisisha isiyo na milolongo mingi. Lazima kiongozi aongoze. Maana kama kiongozi sasa haongozi, maana yake hamtafika kule. Na katika suala la kuongoza, lazima kiongozi awe na uelewa katika yale yanayoongoza. Biblia inasema alivyokuhani ndivyo na watu wake watakavyokuwa. Kama kiongozi haongozi, ni muoga, ana mashaka, ana hofu, atajaza hofu kwa watu wake. Watu wanakuwa na hofu. Ukiona mahali hapaendi vizuri, shida sio watu, shida sio wanaoongozwa, shida ni kiongozi. Shida ni kiongozi. Kiongozi anashindwa kuongoza au anaongoza bila kuwa na uhakika. Yaani anaongoza lakini hana uhakika, hana malengo yenye makusudi kwamba mimi na mpango tufike mahali fulani ambako Mungu amemsaidia kwenda pale. Hana. Ukimsoma Ezra unaona ni kiongozi ambaye alikuwa anaongoza kwa ufanisi na alikuwa ni kiongozi. Ukisoma Ezra sura ya 7 mstari wa 10, Biblia inasema hivi, naye Ezra aliuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Kabla hajaanza masuala ya uongozi, alielekeza moyo wake kutafuta sheria ya Bwana. Alafu Biblia inasema akaitenda ile sheria, akawa familia na yale maagizo ya Bwana. Namba 3, ndipo akawapa maelekezo wa Israeli na hukumu ya Bwana. Haleluya. Alikuwa ni kiongozi ambaye anaongoza. Tunakutazamia kiongozi wa vijana, wewe unaongoza vijana wenzako kwa mujibu wa viongozo yetu tulionayo. Haleluya. Kiongozi wa kwaya, wewe unaongoza wenzako, wanakufuata, wanakuwa pamoja na wewe. Kiongozi wenye viti wa kina mama, unakuwa ni kiongozi, unasimamia zamu yako, unawaongoza, unaelewa unakopeleka, na unajua ni Mungu alitoa hiyo neema, wewe ukachaguliwa. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri mahali hapo, usibabaike. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Ukifika mahali penye changamoto, hutakiwi kutikisika, hutakiwi kubabaika, unakuwa mstari wa mbele, unasimama. Tena namshukuru Mungu, ninahubiri huku kanda ya Ziwa, kanda maalumu ya Mara, ambako kiongozi wa taifa letu la Tanzania alitokea huku. Tuna mfano mzuri sana wa Mwalimu Nyerere. Hakubabaika mtu huyu. Alikuwa Mwafrika, alikuwa mweusi, alikuwa mtu mwenye utamaduni tulionao, lakini hakubabaika katika uongozi wake. Alisimama katikati ya wazungu, katikati ya Waafrika, alisimama kwamba tunaelekea huku, lazima tuende. Haleluya. Haleluya. Katikati ya makabila zaidi ya 126, huyu kiongozi akayaunganisha yote kutoka huku. Anatoka leo mtu Lushoto kule Msambaa, atakuja hapa Bulamba leo, atashuka hapa, atatafuta nyumba, ataipewa. Baada ya wiki mbili tu anachumbia msichana wa Bulamba na anaoa na anaendelea na shughuli zake. Hiyo ni ajabu, kwa sababu kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anajua kuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kuongoza hakutakiwi kuwa na mashaka mashaka.
Tunapoweka kiongozi wa kanisa la mahali, tunaweka mtu ambaye tunataka kutegemea. Usiwe unababaika babaika, usiwe na mashaka mashaka. Nimesema katika uongozi wenye ufanisi lazima kiongozi awe anajua kuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawa watu wa Mungu? Imeandikwa Mungu akawatanguliza Miriam, Haruni na Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Yaani kiongozi kuongoza maana yake ni kutangulia mbele, maana yake ni kujua unakowapeleka watu. Changamoto zitakuja lakini zisikutoe kwenye kuongoza. Ukiuliza kiongozi mnakwenda wapi? Sasa huko nako kwenda hata sikujui, lakini nifuateni. Watu hawatakufuata. Wewe ni kiongozi hujui unakotupeleka. Jambo la kwanza, kiongozi lazima uongoze. Lazima ufanye nini? Uongoze. Kwa sababu wewe ni kiongozi. Halo. Mungu wetu apewe sifa. Si mimi nimekuja hapa, si ninaongozwa sasa. Askofu wa jimbo ananiongoza. Ni kiongozi wa jimbo lenu. Tumefika mahali tumeambiwa tusimame, hata hatujui tunasimamia nini. Magari yanasimamishwa, tusimama, simama, simama, tumesimama. Naambiwa telemka, na telemka. Si ninaongozwa. Ingia hapa askofu, kuna chai. Nilisha kunywa. Lazima unywe. Watu wa Mara wamesema lazima unywe. Si naongozwa hapa. Hata kama sikunywa sana nimeshiba, lakini nimefanya nini? Nimekunywa. Na atatoka naongozwa, tuende kwenye gari, naingia kwenye gari. Haya wapi? Wewe fuata njia, tufuate nyuma yetu. Mimi sijui Bulamba, ndio nilikuja zamani, lakini naambiwa tufuate. Magari yanaongozana. Mimi siko mbele, maana sio kiongozi hapa. Kiongozi wa jimbo ndio ametangulia na msafara wake, tunakata naambiwa haya telemka hapo, kaa, nimekuja nimekaa. Kiongozi lazima uongoze. Jambo la pili, kiongozi lazima upange. Lazima upange. Ile ambayo Mungu aliwatuma Miriam, Haruni na Musa kuwaongoza taifa la Israeli. Utaangalia Mika 6 mstari wa 4. Mika 6 mstari wa 4. Na utakumbuka Mungu alivyomwambia Musa, nimeshuka ili nimeyaona mateso ya wana Israeli, nimeshuka ili nikupandishe, niwapandishe wana wa Israeli watoke katika nchi yenye taabu waende katika nchi iliyojaa maziwa na nini na asali. Musa akaambiwa hivyo. Sura ya 3 mstari wa 10 12 unaweza ukaona hayo katika kitabu cha Kutoka. Lakini masuala ya kuongoza yanakuhusu wewe kiongozi. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 20, unamuona Yehoshafati pale. Na sio tu Yehoshafati, unamuona mfalme mwingine alikuwa ameulizwa mambo ya kufanya. Yule mfalme akataka kukwepa. Mambo ya Nyakati 20:20. Mambo ya Nyakati wa pili 20:20. Ya tuangalie hapo mara moja. Yehoshafati sawa. 20:20, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Unaona huyo Yehoshafati, ukisoma hiyo sura ya 20, alitetemeka kwanza, baadaye akapata nguvu, akaomba, na nabii wa Bwana akaja akamwambia, msiogope, msiogope, ninyi jipangeni tu, mtauona wokovu wa nani? Wa Bwana. Ndipo Yehoshafati akapata ujasiri, akawatangazia watu akamwambia, msiogope, muaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii mtafanikiwa. Akawaambia wanakwaya, sasa ninyi mtatangulia kwenye jeshi, mtaimba kwa uzuri wa utakatifu, muhimidini Bwana, muimbieni Bwana. Alafu kikosi cha jeshi kitajipanga upande wa pili. Na wanakwaya kwa sababu walishajengewa uwezo na yule kiongozi, wakatoka mbele, wakaanza kumtukuza Bwana, na waviziao wakatokea.
Israeli wakashinda, kwa sababu Jehoshafati alikuwa tayari kuongoza. Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kiongozi ni muhimu sana kuongoza. Katika masuala yote ambayo Mungu alimtaka kiongozi, alimtaka kiongozi awe anaongoza. Kosa la Mungu na Adamu ilikuwa ni katika masuala ya uongozi. Mungu alipomuumba Adamu kwenye bustani ya Eden, ukisoma ile sura ya pili mstari wa 15 na wa 16, Biblia inasema Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ili ailime na kuitunza. Mstari wa 18 anasema Mungu akaona si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanya nini? Wa kufanana naye. Wakati wa Adamu ameongoza mambo mengi, wanyama wamekuja amewapa majina, ndege wamekuja amewapa majina, samaki wamekuja amewapa majina. Majina yale aliyotoa Adamu ndio yaliyo mpaka leo. Alikuwa ni kiongozi, anaongoza. Lakini Mungu akaona nimletee msaidizi wa kufanana naye. Akaletwa Hawa au Eva. Lilipotokea kosa la kula matunda, ili Mungu aongee na kiongozi, hakuanza kuongea na Eva. Alimfuata kiongozi Adamu akamuuliza, ni nini hili? Akamuuliza Adamu, uko wapi? Akasema niko huku nimejificha. Akamwambia, umekula yale matunda niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa nikae pamoja naye ndiye aliyenipa nikafanya nini? Nikala. Mungu hakuendelea na hiyo hoja, kwa sababu alijua Adamu ni kiongozi, ndiye aliyemwambia mwanamke matunda haya tusile. Adamu ndiye alimwambia mwanamke, Mungu amesema matunda haya tusifanye nini? Tusile. Alafu mwanamke anamletea tena Adamu, na Adamu anafanya nini? Anakula. Mungu akaona huyu amefeli kwenye uongozi. Unaona, anamfuata mwanamke, anamuuliza swali. Swali la mwanamke tofauti na swali la Adamu. Anauliza mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Maana yake na mwanamke naye ni kiongozi kwenye eneo lake. Alitakiwa asifanye lile. Unaposikia mtu anakuambia ni nini hili ulilolifanya, maana yake umefanya jambo lisilokupasa kufanya nini? Kufanya. Naye mwanamke naye anasema nyoka alinidanganya nikafanya nini? Nikala. Nisikilize. Ukiendelea mistari inayofuata, wakati Mungu anatoa hukumu au anatoa makaripio yake, anamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda niliyokuagiza usile, sasa michongoma na miba itakuwa juu yako. Mimi nailani ardhi. Hakumlani Adamu, alilani ardhi. Naona eh? Akamwambia wewe ni mavumbi na mavumbi ndio nini? Utarudi. Akaja na kwa mwanamke, huko ndio aliweka uadui kati ya mwanamke na uzao wake. Nilifundisha juzi kwenye semina ya wamama pale na waume zao. Nikawaambia adui wa shetani wa kwanza ni mwanamke, sio mwanamume. Imeandikwa hivi, akasema naweka uadui kati yako na huyo mwanamke, alafu na uzao wake. Kwa nikawaambia wamama muwe makini sana, adui shetani anapambana sana na wanawake. Halo? Na sasa sijui nimeelezaje, ni kwa sababu nilikuwa kwenye hiyo semina. Si ndio jamani? Ukisoma Biblia unaona mwanamke sio mtu wa kawaida sana, maana ana uadui na nani? Na shetani. Sisi tuliwekwa pembeni kidogo. Tuliwekwa pembeni kidogo. Alafu mwanamke akaambiwa na uzao wako huo utakuwa na vita na uzao wa nani? Wa nyoka. Ponda kichwa, ponda nini? Ponda kisigino. Ndio maana kwenye Biblia haijaandikwa mkiona mwanamume mchawi muueni. Imeandikwa mkiona mwanamke mchawi. Kwa sababu mwanamke akiingia uchawi, hiyo shughuli yake sio ya kawaida kabisa. Kwa sababu adui ana uadui naye, shetani ana uadui naye, huwa anaweka mauchawi yasiyo ya kawaida. Si mnafahamu eh? Mama moja, mwanamke moja huko London akamwambia Sauli wakati amejibadilisha amekwenda, kama unamtaka nani wewe nikutolee? Akasema nataka unitolee nani? Samueli. Kwani alichelewa kutolewa? Awe ni Samueli asiwe Samueli, lakini alifanya nini? Alitolewa. Anasema naona mzee anazuka kutoka kwenye ardhi. Anazuka. Na alipozuka yule mzee, Biblia inasema Sauli alipomuona akajua ni nani? Ni Samueli. Akainama akasema, na lile jamaa likamwambia, kwa nini umekuja kunitaabisha huku? Mungu alikukataa na sasa unakuja kunitaabisha huku. Alafu jamaa akapotea. Huyo ni mwanamke. Ndio maana Biblia inasema msiache mwanamke mchawi aishi.
Wanawake wakiingiliwa, shetani anawatumia mara elfu kabisa. Anaweza akafanya kituko cha ajabu, lakini sio mtu mbaya. Unielewe hapo, sijasema mwanamke ni mtu mbaya. Ni mtu mzuri, lakini ana uadui mkubwa kabisa. Haya, tuache hiyo, turudi kwenye pointi zetu. Ya pili, lazima kiongozi mwenye ufanisi awe anapanga mambo. Si sawa eh? Sawa jamani. Japo muda unakimbia, lakini acha tumalize. Kiongozi mwenye ufanisi lazima apange nini? Mambo, kwa sababu ya mpango ulio mbele yake. Nehemia alipanga. Kisoma Nehemia sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 23, utaona jinsi alivyopanga watu wasimame kwenye zamu zao. Huyu ana mkuki, huku mkono mmoja unafanya kazi, mkono mmoja umeshika nini? Umeshika silaha. Ni mtu alipanga, ni kiongozi huyo mwenye ufanisi. Kupanga huleta matokeo bora yenye ufanisi. Usipopanga utegemee kufanya nini? Kushindwa. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu alipanga. Alichagua mitume 10 na ngapi? 12. Alipanga mpango ili wamtangulie kila mahali atakapotaka kwenda. Luka 6 mstari wa 12 mpaka wa 16. Alikuwa amepanga. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11, Yesu Kristo anatuonyesha namna ya kupanga. Watu walikuwa na njaa, wamekosa chakula kwa mahubiri ya Yesu ya siku 3. Wanataka kuondoka, lakini Yesu anataka kupanga. Kumbuka anasema uongozi wenye ufanisi una nini? Unapanga. Tatizo letu sisi watu wa kiroho, sawa, Bwana atatusaidia, Mungu atatokea mwenyewe. Ukiwa kiongozi Mungu hajitokezi mwenyewe. Anataka upange ili atokee. Tunaelewana? Kuna tofauti ya Mungu kujitokeza mwenyewe na kuna tofauti ya kupanga ili Mungu afanye nini? Atokeze. Maana kama hujapanga Mungu hawezi kujitokeza, japo hana kizuizi. Lakini kiongozi mwenye ufanisi anafanya nini? Anapanga, halafu Mungu anafanya nini? Anajitokeza sasa. Yesu akawaambia watu, waketisheni watu mahali pale palikuwa pana majani. Akasema waketisheni watu. Si ni mpango huo jamani? Watu wa zaidi ya maelfu usipowapanga wana njaa, watakufa. Watakanyagana kwenye kile chakula mpaka wafanye nini? Wafe. Biblia inasema akawagaia walioketi kwa kadiri walivyotaka. Soma vizuri Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 12, utaona. Akawagaia walioketi kadiri walivyofanya nini? Walivyotaka. Mnanisikia watu wa Mungu kule? Maana yake waliosimama walifanya nini? Mjibu basi jamani. Hawakupewa. Waliosimama hawakufanya nini? Hawakupewa. Walipewa waliofanya nini? Walioketi. Huo ulikuwa ni mpango. Haya, muda unasogea. Na Biblia inasema walioketi walikuwa ni wanaume 5,000. Mahali penye wanaume 5,000 lazima ujue wanawake wanakuwa kwenye 10,000 na kuendelea. Hata hapa nikisema wanaume tusimame, sisi tutakuwa na idadi ndogo sana. Idadi kubwa ni nani? Ni wanawake. Hiyo ndio inakuwaga hivyo mara zote. Hata kanisa letu la FPCT, 70% ya washirika wa FPCT mpaka 80 ni wanawake. Jambo la tatu, kusimamia. Uongozi ulio bora wenye ufanisi huwa unasimamia mambo. Halo? Si sawa eh? Watu walipokula ile mikate wakafurahi, hata na wanafunzi wa Yesu wale 12 wakafurahi, wakataka kuondoka. Yesu ni msimamizi. Akaja akawaambia, okoteni kisipotee hata mkate mmoja usifanye nini? Usipotee. Si ni usimamizi huo? Jamani, si ni usimamizi? Biblia inasema walipookota wale mitume 12, kila mtu akatoka na kikapu chake. Na Yesu akamwambia, nendeni na hivyo vikapu vyenu. Wao wamekula, wameshashiba, wanaacha vikapu, wanaacha mikate, hawajui ule muujiza ulitendeka kwa nguvu ya Mungu, wao hawana habari. Yesu akasema kisipotee hata kichembe cha mkate. Wakaokota mikate ikajaa vikapu 10 na ngapi? Huo ni usimamizi. Tukiwa viongozi wenye ufanisi lazima tusimamie mambo. Usio unasema tu, Wamesema huko kwenye tawi unasema parishini ndivyo walivyosema. Kwenye parish unasema kanisa la mahali wameamua bwana. Kanisa la mahali unasema ndivyo jimbo wanavyosema. Ukisimama hapo unahutubia watu wako unasema jimbo ndivyo lilivyosema, si maana yake wewe usimamii hilo jambo. Au jimboni mnasema bwana taifani ndio walivyosema bwana. Umeshaharibu. Lazima usimamie. Jamani, tunapaswa kufanya hivi, tunatakiwa tufanye hivi kwa kadiri ya uwezo mlionao. Huo ni usimamizi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mistari mingi ningeweza kuonyesha hapo ya kusimamia ambayo ndivyo inavyokuwa, lakini kwa sababu ya muda pia acha niachie hapo. Kusimamia ni kitu chema, kinafanya kazi inaenda katika utaratibu na ufanisi ambao unakuwa ni mzuri. Jambo la nne, kufanya nini? Kufuatilia. Kiongozi lazima ufuatilie. Lazima ufuatilie mambo. Kiongozi mwenye ufanisi huwa anafuatilia mambo yake aliyopanga. Haleluya. Hata katika maisha ya kawaida, una shamba lako la vitunguu. Kila siku wewe ulienda tu siku vilipopandwa, kila siku unaletewa tu taarifa na yule unayemwamini anasimamia. Unaletewa tu taarifa, tumemwagia maji, vitunguu vinaendelea vizuri. Basi bwana sawa. Wewe hata siku moja huendi. Baadaye siku ya kwenda kuvuna unafika unaambiwa vitunguu vilikauka. Shida iko kwa nani? Shida iko kwa nani jamani? Kwa kiongozi. Maana ufuatilii. Lazima kiongozi ufuatilie. Ujue yale ambayo ninayaongoza, yale niliyopanga, yale ninayoyasimamia, sasa nifanye nini? Niyafuatilie nione kama yanaenda sawa sawa. Halo, niwaulize swali, kama Mungu asingefuatilia siku Adamu alipokula lile tunda akakaa kama wiki mbili, unafikiri nini kingetokea? Ha? Adamu asingekufa. Asante, asante kabisa. Adamu angeona sasa sisi tumekula hili tunda, tuko uchi hapa, tunababaika, tunashona majani, jua linatuunguza. Adamu angesema sisi tule tu hili tunda la uzima sasa, ili tuendelee kuishi moja kwa moja. Na wangekuwa wamempiga bao mzee. Lakini mzee ni mfuatiliaji. Mzee ni mfuatiliaji. Adamu, Adamu uko wapi? Mzee nimejificha huku. Haya vipi? Umekula yale matunda? Mzee nimekula. Umekula yule mwanamke? Haya, kaa pembeni. Tunamtoa kwenye bustani ya Eden, tunaweka malaika wenye panga tulinde. Tena anasema huyu mtu amekuwa mmoja wetu kama sisi, asije akanyosha mkono wake. Maana yake asingefuatilia mambo yangekufa. Mara nyingi mambo yanaharibika kwenye shule za nasari, shule za Jumapili, kwa sababu mchungaji hajawahi kufuatilia hata siku moja kujua watoto wa Sunday school wanafundishwaje. Hajawahi kuwaita walimu wa Sunday school hata kuwauliza hivi mnafanyaje. Ndio maana kila siku mtoto wa Abrahamu alikuwa nani hivi, wala hujui wanafundishwaje. Lazima ufuatilie. Fuatilia chama cha kina mama wanapokutana, sio kila siku, lakini fuatilia. Siku nyingine mchungaji, fuatilia wanakwaya, kaa nao, waulize vipi mambo yanakwendaje. Utasikia huko maneno. Kuna mwanakwaya fulani huwa hajagi na tukimkatalia kuimba basi anazira. Unatengeneza mambo yanakwisha. Unapoacha kufuatilia, uharibifu unakuwa mkubwa. Uongozi wenye ufanisi ni kufuatilia mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Iko mistari mingi sana ya kufuatilia. Mingi sana. Hata kazi ikianza, huduma ikianza, mchungaji unafuatilia. Kiongozi unafuatilia. Paulo anamwambia mwenzake, na tufuatilie ile miji tuliohubiri injili, tuone wale ndugu zetu wana hali gani. Walikuwa wanafuatilia. Huo ni uongozi wenye ufanisi, uongozi unaofuatilia. Mwisho ni kutathmini. Ili uwe na uongozi wenye ufanisi ni vizuri kutathmini. Kutathmini maana yake nini? Ni kujipima. Kupima kama yale mambo yanakwenda sawa sawa. Ni hali ya kutaka kujua mrejesho. Hivi tumefikia wapi? Tunaporomoka au tunaendelea vizuri? Hapo ndio kujipima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, unakuwa ni uongozi wenye nini? Wenye ufanisi. Mnarejea, mnakaa. Jamani, tumeanza tangu Januari, tumefika wapi? Niwahi kwenda mahali fulani nikakutana na mchungaji mmoja, akanipa hitaji, akaniambia mchungaji, hapa sisi tuna shida ya keyboard.
Na nilipoangalia ile idadi ya washirika walioko pale, nikamwambia mmeshida hii shida imechukua miaka mingapi? Wakasema sijui miaka 5. Nikamwambia yeye, nikawauliza wale washirika, ninyi mnashindwa kununua keyboard? Akasema hatushindwi. Keyboard shilingi ngapi? Ilikuwa ni 1,500,000. Akasema hiyo tunaweza kabisa kuinunua. Basi nikamwambia haya tununue keyboard. Tulichanga hela pale zikapatikana 2,070,000. Keyboard pamoja na hela za repair. Sasa kamuuliza mchungaji, imekakaaje hii? Sasa mimi nashangaa bwana. Yaani mimi kwangu ni wagumu hawa, ila kwako imekuwa ni rahisi. Ni mpango. Wanataka kujua. Jamani, sisi tunahitaji keyboard hapa. Tunapoanza Januari inakuwa kwenye mipango. Mseme amina basi. Kila mtu anatoa kidogo kidogo, ikifika mwezi wa 3 mnasema jamani ile hela ya keyboard imefika kiasi fulani. Na mtunzaji aitunze vizuri, msije mchungaji na wewe mtunzaji mkala ile hela tena, mtawavunja moyo. Mkifika mwezi wa 8 tayari keyboard imefanya nini? Imeshakwisha. Msisitizo wangu leo kwa mchana wa leo kwa viongozi tukaenda kuwasimika. Tunajua ni kiongozi wetu pia ni katibu wa jimbo, lakini tunamsimika rasmi kuwa mchungaji kiongozi wa misheni yetu ya Kibara. Si sawa? Nimepatia Kibara, sawa. Misheni yetu ya Kibara. Tunataka tumsimike leo hapa afanye kazi vizuri, na ninyi mmempokea, muendelee kumpa ushirikiano. Bwana Yesu apewe sifa. Mko tayari jamani? Na mimi nifanye hiyo kazi ya kumsimika. Karibu mchungaji hapa na mke wako. Karibu hapa mchungaji na mke wako. Haleluya. Karibu mchungaji na mke wako. Mama yuko wapi? Anakuja. Sasa kabla sijaendelea na mambo mengi.